Mimi naomba tu uje nikupe lift. Basi. Na nitajisikia faraja sana ikiwa nimekupa lift leo mtumishi mwenzangu.
Kweli?
Kweli kabisa. Ah, zunguka hivi.
Naona uko busy na simu, alafu unacheka. Sasa unacheka nini kwenye simu?
Mama naye kwa mtu asiingie kwenye mitandao ya kijamii akaangalia vitu vikamfurahisha, basi huwa anaanza kuizungumzia.
Niko na simu imekufurahisha mwenyewe, maana watu siku hizi na simu, nyinyi simu.
Mbona umependeza sana afu unashika vyombo, unataka nini?
Nilikuwa nataka nitoke, lakini nimeona bora nianze na hivi vyombo, baadaye nitatoka.
Basi acha nikusaidie mama.
Wewe tulia, acha nimalize mwanangu. Unajua ninavyokupenda. Wewe ndio wewe peke yako.
Mama, nikikwambia kitu utanikubalia?
Aha. Mwanangu, kikiwa kizuri nitakikubali. Kikiwa kibaya ambacho hakimpendezi Mungu, hapana.
Mbona sasa unaanza kunitisha na wewe mama? Kizuri vipi na kibaya vipi?
Haya, sema basi.
Mimi vitu vyote nakwambia leo ni vizuri.
Haya, nakusikiliza.
Mama huyo umependeza leo.
Asante. Sema sasa.
Mama, mi nimepata mchumba.
Mchumba? Mchumba huyo umemtoa wapi na umempata wapi?
Huko tu, huko tumekutana huko. Tumekutana huko mitaa huko. Hamna shida mama, ni mzuri tu. Wewe mwenyewe ukimwona utampenda na yuko tayari kutoa mahari. Hana shida mama.
Kwa hiyo umekutana naye ukiwa nayo mavazi?
Mke wangu. Upasi kufanya hivyo mke wangu, unachofanya unakosea, unakufuru. Ha? Upasi kabisa kufanya hivyo.
Baba Rahma, niuma mimi.
Unisikilize mke wangu. Kulu nafsi za harikatul mauti. Ha? Hakika kila nafsi itauonja umauti. Hii ni njia yetu sote, si yeye peke yake, hata sisi ipo siku tutaenda huko huko alipoenda yeye. Lakini tunachotakiwa kupasa sisi ni kumwombea dua mwenetu, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kabri, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti huko aendako. Ha?
Siwezi kuvumilia mimi, najaribu lakini nashindwa.
Najua inakuuma, hata mimi naniuma, yule ni binti yangu.
Lakini jambo hili kwa sababu tumeshazika, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka yeye hili jambo, hatukutaka sisi. Ukisema unalia hivyo ni sawa sawa na mkosoa Allah kwamba amekosea hili jambo alilofanya. Usifanye hivyo mwanangu. Nyamaza basi sawa. Kwa sababu unapofanya hivyo na kufuru, hili jambo sisi tumeshazika, limepita. Tumeshazika, natakiwa uvumilie mke wangu.
Hapana, siwezi.
Umelia sana tangu siku ya kwanza. Mpaka tunakamilisha jambo, tunahifadhi mwili wa mwanetu. Lakini mpaka leo ukiwa unalia unakufuru mke wangu. Tumuombee dua, kunja goti uombe dua.
Najikaza mimi lakini siwezi.
Basi muombe Allah akupe nguvu. Unakunja magoti mke wangu, unasali, unamuomba Allah akupe nguvu. Swali mke wangu, muombe dua mwanetu. Lakini ukiwa unalia tu hivyo na kufuru haimpendezi Mwenyezi Mungu. Kweli hapo. Kweli nakwambia. Wallahi wa billahi mke wangu unakosea. Basi vumilia.
Mama ushaanza sasa. Hili vazi ni la nyumbani. Nipo ndani ndio maana nimeamua kuvaa hivi. Siwezi nikatoka nje nimevaa hili vazi mama.
Nisikilize. Mara ngapi baba yako amekataza hilo vazi? Eh? Wewe ni mtoto wa mchungaji. Hustahili kufanya vitu vingine ambavyo havistahili. Jamii itakuchukuliaje wakati baba yako unajua kabisa mkuu wa kanisa ni mchungaji? Kweli? Haya. Dini gani?
Sasa mama, sisi tumeokoka. Damu ya Yesu imetufunika. Unadhani mimi naweza kuleta mtu wa ajabu ajabu? Naye ameokoka kama sisi.
Hapo sasa mtenda sana baba yako. Kaokoka kabisa.
Mimi si unajua siwezi nikaleta watu wa dini nyingine. Sasa mjua baba yangu mama, yaani huyo ameokoka kabisa.
Kweli jina la Yesu lihimiliwe. Sawa kabisa. Sasa nakuomba umlete huyu mwanaume kwanza tumuone yuko kwenye mazingira gani.
Ndio. Ndio.
Baba yako amuone, amhakikishe ndipo alete mahari. Usije kaokota tu mtu ukamleta akakudanganya akakwambia yeye ni mwokovu, kumbe yeye ni mbuzi amejivalisha ngozi ya kondoo. Sisi tunataka mwana wa kondoo ndo aingie katika nyumba yetu. Kumbuka wewe ni binti yetu pekee. Unataka uende sehemu sahihi, usije ukapita njia ambazo hazistahiki. Sisi ni wakuu wa kanisa, ni wachungaji. Maana mke wa mchungaji na mimi pia ni mchungaji. Sijui umenielewa mwanangu?
Basi sawa, nimekuelewa mama.
Yesu.
Basi mimi ngoja niende zangu chumbani.
Yesu.
Edo, kazi yetu sasa inakwenda mwisho, inakaribia kwisha. Kama sio 95%, 75%, mimi naona ni 100 kabisa. Umefanya vizuri sana, naona hata Zaki huko aliko ana furaha zote, ila kitu hiki kimoja, nimekuweka mahala pazuri sana pa kumposa yule binti wa mchungaji. Tunachotaka tuingie katika familia ya mchungaji, tumwangushe chini, na bila kumposa yule binti hatutaweza kuingia, lakini ukimposa ni rahisi sana kuingia, tupate kumwangusha mchungaji. Bila hivyo hatuwezi. Na kama kunatakiwa pesa, pesa tutatoa nyingi tu apate kuingia kwako yule binti. Sasa hapo utajua we uzito uko wapi, utafanyaje tumpate yule binti. Ila ninachotaka mimi umpose yule binti, na yule mwenzie yule bado shehe huyu mmoja akishamwingia shehe, akishaanguka shehe, basi kweupe, mambo yetu safi, tutafanya vile tunavyotaka sisi, tutaitawala dunia. Na kuomba tafadhali, nenda kafanye hicho nilichokutuma, kampose yule binti. Nadhani umenielewa.
Ya Mungu imetushukia katika nyumba yetu kwa sasa.
Amen.
Mume wangu, mimi nilikuwa na jambo. Nilikuwa na maelezo kutoka kwa mwanangu Doreen. Nimeona nikufikishie mume wangu, Doreen amepata mchumba.
Hapo hapo Doreen amepata mchumba au amepata mwanamume? Kwa sababu mchumba mpaka aje alipe mahali afanye nini? Sasa huyu atakuwa ni mchumba kweli wakati hatujamtambua?
Samahani mume wangu, labda ndio itakuwa hivyo hivyo. Lakini amesema kwamba amepata mchumba ni mtu wa Mungu, ni kijana ambaye ameokoka na anasema kwamba anataka kuleta posa. Mimi nikasema sio mbaya sana, nitafikisha kwa baba yako. Baba yako atalifanyia kazi. Kikubwa zaidi huyo kijana awe kweli ni mwokovu, kwa sababu baba yako mwenyewe ni mchungaji. Kwa hiyo hatutaki tupate kijana wa hovyo hovyo, tupate kijana mwenye maadili na hofu ya Mungu. Nikamwambia amlete kwanza tumuone kama wazazi, na pia kwa sababu wewe ni mchungaji una maono makubwa sana. Akimleta yule kijana lazima utajua kwamba huyu kweli ana hofu ya Mungu ama ni wa ovyo ovyo. Najua ni ngumu na sio vyema kumleta mchumba wakati bado hajafunga naye ndoa. Huko nyuma ilikuwa sio ruksa mchumba kufika nyumbani bado hajawa rasmi. Ila hiyo ilifanya kwamba familia nyingi na ndoa nyingi zilitengeneza mpasuko. Watu walikuwa hawaelewi, anapokelewa mtu hajajua ametokea wapi, anakuja kujitambulisha, anakuja yeye kujiweka kwamba yuko sahihi na kumbe hayuko sahihi. Kwa hiyo hiki ninachokuomba mume wangu, sisi tukizingatie, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, tumefunikwa na damu ya Yesu. Aje huyo kijana tumuone kwanza, tumpitishe. Najua una maono, hutokubali mtu ambaye hana misingi imara. Ni hilo mume wangu,
Sawa mama Doreen, mimi hilo nimelikubali, lakini ningependa yule bwana aje kanisani apate mafundisho, kwa sababu hatuwezi kujua labda hana hofu ya Mungu, lakini itabidi tumfanyie utaratibu aweze kuwa na hofu ya Mungu ili aweze kuhudhuria mafundisho. Mimi naona ndio mawazo yangu, naona tupo pamoja, itakuwa ni sawa, na hili ni jambo la baraka katika nyumba yetu na tunapaswa kumshukuru Mungu. Na leo si unajua kuna ibada ya kina mama kanisani.
na ndio maana nilikuwa tayari nimeshajiandaa nikufikishie hili ili nikitoka hapa nielekee ibadani mume wangu.
Amen.
Nalikumbuka sana.
Basi mimi nafikiri tuombe.